Karibuni wote katika channel ya FYP Marketing. Karibuni sana na asante kwa kuclick video yetu. Katika siku ya leo nataka kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kupata matokeo ya kidato cha pili mtandaoni kabisa bila kulipia kiasi chochote. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya FYP Marketing kwa ajili ya kuwa karibu na kupata trick mbalimbali na kuhusiana na tech na mambo mengine mazuri mazuri kuhusu kutengeneza pesa mtandaoni na mengine. Pia usisahau kuacha comment kama una swali, kulike kama umependa video hii. Cha kwanza utakachotakiwa kufanya, ingia kwenye Chrome au tumia browser yoyote ambayo unaiona ni simple. Ya, ukishafika hapa kwenye browser, mimi natumia Chrome, utatafuta, utaingia kwenye sehemu ya kusearch, kisha utaandika necta, kisha utasearch, tafuta necta na utasearch moja kwa moja na utasearch. Ukishafika kwenye ukurasa wa necta, hapa utaona kuna page nyingi zitakuja hapa. Unaona page zitakuja nyingi sana. Kile ambacho unatakiwa kufanya wewe ni kuingia kwenye tovuti moja kwa moja ya necta ambayo imeandikwa necta.g.go.tz. Hii hapa, uta click, utaingia kwenye hiyo. Okay. Na kabla ya yote, kabla hujaenda mbali, inatakiwa uingie kwenye hivi vidoti vitatu vya juu. Nataka nikuonyeshe kwa wale ambao wametumia Chrome, inatakiwa uswitch hiyo kwenye desktop. Unaona hiyo kama hiyo kwenye muundo wa desktop. Unaona, hakikisha umeweka kwenye sehemu ya desktop site hapa. Unaona, sio mimi tayari nimeweka. Kwa hakikisha na wewe umeweka hivyo hivyo ili uweze kufanikisha jambo lako. Kinachotakiwa hapa, utakwenda kwenye hii sehemu ubao ambao ni ubao wa kijani. Kuna option nyingi sana hapa. Unaona hapo, utakachotakiwa ni uzoom. Unaona, kisha zoom, tafuta sehemu ambayo imeandikwa result. Kama haitakuwa imeandikwa result, basi itaandikwa matokeo kama imewekwa kwa Kiswahili. Unaona, kama imewekwa kwa Kiswahili itaandikwa matokeo. Mimi imeandikwa matokeo kwa sababu nimetranslate. Kisha ona hapo, ikliki kwa nguvu. Unaona, kisha kliki kwa nguvu, kuna option zitakuja hapo, ila wewe chukua hiyo FTNA. Unaona, hiyo ndio utaichukua, ndio utabonyeza. Ngoja nikuonyeshe iko na wapi. Hii hapa ya hiyo ndio utakwenda kuichagua. Usichukue nyingine, chukua hiyo hiyo hivyo, kisha utabonyeza hapo, kisha utasubiri iweze kufunguka hiyo page. Na moja kwa moja hapa pia utaona kuna option nyingine hapa, unatakiwa ufungue link ya kwanza ambayo utaikuta hapa, nakwambia click here to view. Wewe utachukua hii ya kwanza ya 2023, utabonyeza hapa. Utabonyeza hapo ya, utabonyeza link namba 1 hiyo, utakliki hapo ili kwenda kuona matokeo yako kidato cha pili. Kama unavyoona hapa kuna shule nyingi sana hapa, shule zote za taifa zipo hapa. Unaona, nyingi nyingi sana, nyingi yani kiasi kwamba mpaka inakera. Unaona, sasa unawezaje kupata shule yako ambao umeisomea au ambao ulifanyia mtihani? Na kupata shule ni nyingi sana hapa. Unaona, ndio maana nakwambia kaa nami mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza. Utakachotakiwa kufanya, utakwenda kwenye upande wa juu ya kuonyeshe kwenye sehemu yenye vidoti vitatu kwenye option, na kisha utashuka chini hapo, utafuta sehemu imeandikwa find in page, find in page. Hapo utabonyeza find in page, na maana utafute katika ukurasa huu. Sasa hapa ndipo ambapo unaweza kuandika jina la shule ambao umesomea. Hapa sasa ndo sehemu yenyewe ya kutafuta. Let's say tuandike shule inaitwa Faraja. Unaona Faraja, tuandika Faraja alafu una search, utaandika jina lote, yani kijumla ambavyo shule yenu huwa inaitwa. Kama unavyoona hapa, unaweza kuleta shule, wanaonyesha hii shule inaitwa Faraja, na moja hapo ni Faraja Sia Secondary School. Unaona zipo nyingi sana hapa. Kwa hiyo unatafuta ile shule yako hapo, unaandika jina lote ambalo huwa mnaita shule yenu. Shule, yani jina lote unaliandika ili kwa uweze kupata shule ambayo umesomea. Yani ukisha ipata utakliki kwenye hiyo shule yako, utakliki, yani utabonyeza ile shule. Hizo zote ambazo ziko pale ni shule. Na utakliki na ili uweze kuja kuona matokeo yako ya kidato cha pili hapa. Unaona? Sina la ziada, naomba nikuache hapa, sitaki kuchukua muda mwingi. Kama utakuwa na tatizo na kama una swali weka comment hapo, tukutane katika sehemu ya comment. Usisahau like, subscribe, na mimi ni Duxtech Pro.